Nikija mwalimu mkuu, kama nimetembelea shule yako, nipe orodha hiyo ya utoro, alafu niulize umeshughulikiwaje. Tusiwe na msalie mtume. Alafu kazi ni ndogo tu.
Karibu katika makala inayoangazia maisha ya mkuu wa mkoa wa Tabora, Paul Matiko Chacha na uongozi wake. Makala hii imeandaliwa na Hodges Tibasima kwa kushirikiana na Faraja Simkwai. Msimuliaji wa makala hii ni mimi Faraja Simkwai. Paul Matiko Chacha, mkuu wa mkoa wa Tabora, kiongozi anayesimamia kauli yake inayosema kwamba kuheshimiana na kujituma katika kazi ndio nguzo ya mafanikio. Kiongozi huyu ambaye utu kwake ndicho kipaumbele chake kuliko wadhifa wake, kiongozi anayejali na kutatua changamoto za wananchi wake pasipo kujali kipato wala uchumi wa mwananchi, wote kwake ni sawa. Kabla hatujafahamu mazuri aliyoyafanya kiongozi huyu, tumfahamu kiufupi Paul Matiko Chacha ni mtu aina gani, safari yake ya maisha kabla na baada ya kuwa kiongozi. Jina lake kamili anafahamika kwa jina la Paul Matiko Chacha. Siku ya tarehe 8 ya mwezi wa 9 mnamo mwaka 1986 katika mkoa wa Mara, wilaya ya Serengeti, ndipo alipozaliwa kiongozi huyu. Alisoma katika shule ya msingi huko Serengeti, kisha akasoma shule ya Olevo katika shule ya sekondari Mafinga iliyopo huko mkoani Iringa, na akajiunga na elimu ya advansi katika seminari ya Mtakatifu Pius wa 10 iliyopo Makoko Musoma mkoani Mara. Na baada ya hapo Paul Chacha akajiunga na chuo cha ardhi na kuchukua shahada ya mipango miji, yaani Bachelor of Science in Urban and Regional Planning, na kisha akachukua astashahada ya usimamizi na utatuzi wa majanga, yaani Masters of Science in Disaster and Risk Management katika chuo cha ardhi. Nyota ya uongozi ilianza kung'aa tangu Chacha akiwa chuoni, na utendaji wake bora wa kazi ndio uliosababisha kupata nyadhifa mbalimbali za uongozi akiwa bado yupo chuoni. Paul Chacha akiwa chuo cha ardhi aliwahi kuwa mwenyekiti wa Ardhi University Student Organization Board. Pia aliwahi kuwa rais wa serikali ya wanafunzi katika chuo cha ardhi. Pia aliteuliwa na aliyekuwa waziri wa mafunzo ya ufundi Daktari Shukuru Kawambwa kuwa mjumbe wa baraza la chuo kikuu cha ardhi. Baada ya masomo yake, Paul Matiko Chacha aliwahi kushika nyadhifa mbalimbali. Aliwahi kuwa mkurugenzi wa usalama wa maadili katika Chama cha Mapinduzi CCM Taifa. Mnamo mwezi Juni mwaka 2021, Paul Chacha aliteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kaliua hapa mkoani Tabora na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo alidumu katika nafasi hiyo mpaka Februari mwaka 2023. Na baada ya hapo Paul Chacha alihamishwa na Rais Samia Suluhu Hassan kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Misungwi huko mkoani Mwanza mpaka Machi 2024 alipoteuliwa tena kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora. Lakini katika nyadhifa hizo alizowahi kuzishika, alifanya mambo mengi ya kuisaidia jamii kadri alivyoweza. Paul Chacha akiwa mkuu wa wilaya ya Misungwi huko mkoani Mwanza tarehe 9 Juni mwaka 2023 alikamata hisia za watu wengi baada ya kujitoa na kumsaidia mtoto aliyefahamika kwa jina la Jafet Ntungo ambaye alikuwa na umri wa miaka 5 kwa wakati huo, mkazi wa kijiji cha Kijima wilayani humo, ambaye alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa hydrocephalus, yaani ugonjwa wa kichwa kikubwa. Kutokana na hali duni ya maisha ya wazazi wa mtoto huyo, walishindwa kukidhi gharama za hospitali. Hivyo baada ya Paul Chacha kusikia taarifa za mtoto huyo, hakusita kumsaidia.
Kimsingi ni bure, lakini alipaswa kuwa na hela ya kuweza kujikimu pale akiwa hospitali. Sasa mama nafikiri alishindwa, basi akawa hana namna, na kama unavyoona mazingira haya huwezi kumlaumu sana. Hata tumekuja hapa, yuko anafanya vibarua huko ili anaye mtoto mwingine angalau aweze kupata chakula. Sasa nikachukua jukumu, kaona hiyo pesa iliyokuwa inahitajika kwenda kukaa nayo pale hospitali, basi nitampatia angalau tuone kama tunaweza tukanusuru maisha ya huyu mtoto.
Lakini hakuishia hapo.
Suala la ukatili wa kijinsia ni jambo ambalo Paul Chacha anapingana nalo kwa nguvu zake zote, kwani wakati bado yupo wilayani Misungwi aliwahi kupata taarifa za binti wa darasa la 7 kupewa ujauzito na mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kilimo. Paul Chacha hakuliacha salama swala hilo, kwani alihakikisha wote waliohusika katika uharibifu huo kuchukuliwa hatua za kisheria kwa haraka ili iwe fundisho kwa walimu wengine wenye tabia za kuwalaghai wanafunzi. Lakini pia suala la ndoa za utotoni, kiongozi huyu hajawahi kulifumbia macho. Ni bora ukanaswa na watu wengine, lakini si mikono ya Paul Matiko Chacha, kwani hatakuacha salama.
Tukasikia kuna mtoto ameolewa. Kama ameolewa mwambieni arudi haraka kabla hatujamfikia huko. Tusisikie mtoto anafanya kazi huko migodini. Kama yupo huko mwambieni arudi haraka. Tusisikie kuna mtoto yupo huko anafanya kazi za ndani. Tutawakamata wote, mzazi na huyo anayemfanyia kazi huko. Kwa hiyo warudi haraka. Lakini zoezi hilo linapotoka hapa linaanza.
Ninayemzungumzia hapa si mwingine bali ni mkuu wa mkoa wa Tabora ambaye ni Paul Matiko Chacha. Kazi zake hazifanyi kwa kubahatisha, bali anazifanya kwa weredi na kwa ufasaha wa kutosha. Ni kiongozi ambaye havumilii utendaji kazi mbovu hata mara moja katika maeneo anayoyasimamia.
Ukitoka pale Usagara, ile barabara kutoka Usagara kwenda Idetemya, nayo ni huyo huyo mkandarasi, hakuna kilichofanyika. Unatoka, kuna barabara inatoka Kijima unaenda sijui ni Mwamaguha kule mpaka boda ya Kwimba. Ile barabara imelipa hela zote, lakini kuna makaravati yote yanayotakiwa kuwekwa pale hata moja halijawekwa. Misasi Mwasagera ni huyo huyo mkandarasi, yeye ndo anapewa barabara zote, lakini hakuna anachokifanya. Kwa muandikie sisi, unaweza ukamsumbua huyu manager, lakini kumbe naye ana bosses ambao wanamsumbua, hana cha kufanya.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa wewe muandikie kwamba huyo mtu wao kama wanamhitaji wampe barabara, lakini sio hizi.
Sawa.
Makandarasi wanatembea wanatafuta kazi, hawapewi kazi, anarundikiwa zote. 90% za barabara mkoa wa Mwanza anayo huyo mkandarasi. Yeye ana nini? Mbona hamalizi? Alafu ukimwambia anasema nipo busy na kazi nyingi. Hizo kazi anapewa na nani? Serikali hii. Kwa hiyo tumpe barabara zote akae nazo, alafu aseme yupo busy ana kazi nyingi. Yaani yeye ndio peke yake mkandarasi. Sasa unaweza ukamsumbua huyu manager, kumbe na yeye hana namna.
Hayo ni baadhi ya mambo aliyoyafanya kipindi akiwa mkuu wa wilaya. Lakini baada ya kukabidhiwa kijiti cha kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora kuanzia mwezi Machi mwaka 2024 hadi hivi sasa, mengi mazuri ameyafanya, ikiwa ni pamoja na kukagua miradi inayotekelezwa katika mkoa wa Tabora pamoja na kusimamia uwajibikaji na nidhamu kwa watumishi wa umma.
Lina mwaka mmoja tu, hii lote litabomoka hili. Lote. Hii ambapo labda mgonjwa akiletwa ipaki gari, angalia pameshabomoka, hata mwaka hapana. Kuja anakagua mpaka mnamlipa, sijui anatoa certificate whatever, mnamlipa, maana yake mmejiridhisha. Sasa leo mnatuambia kwamba TAMISEMI waje walete, sijui muandike andiko, muambie kwamba tulijenga pamebomoka, kwa hiyo tunaomba tulipe. Nani anatoa hela ya aina hiyo?
Hapana, mkusudio wa kulipea kwa sababu kuna maeneo mengi tayari yakamilika.
Hapa mnafanya nini? Ni nini mtafanya?
Hapa Hapa tutatumia mapato ya ndani kurekebisha.
Mtabomoa mwanzo upi? Unaona ni sawa sasa?
Sio sawa.
Ni simple language kwenda kutumia mapato ya ndani. Hayana kazi nyingine.
Si hapa kazi.
Naomba nikirudi hapa nikute imetekelezeka. Na nasikia unasafiri sana, sijui unaendaga wapi. Nitakuja kukamatia huko huko uliko. Ipo siku. Naomba tukirudi hapa tusije tukakuta yote haya tuliyopita. Haya.
Wananchi pia wa mkoa wa Tabora hawakusita kutoa changamoto zao mbele ya kiongozi huyu machachari anayesimamia haki na usawa wa kila mwananchi.
Kwa ajili ya siasa ya kujinufaisha yeye na familia yake, ilipelekea mpaka chaguzi zilizopita chama cha Mlimani A kikawa ni chama cha familia moja, yani kuanzia meneja, sijui mwenyekiti, baba mkwe, wajumbe, familia moja. Kwa kweli tumshukuru mkuu wa mkoa kaja kututolea kisiki.
Kata hii ina vijiji sita, lakini ndani ya vijiji sita vya kata ya Ufuruma kijiji cha Chesa kimekuwa na migogoro ambayo inasababishwa na mheshimiwa diwani. Vijiji vingine vyote vimetulia.
Umerudisha hela zinazotajwa, kamati imesema.
Ni mkopo wangu halali.
Kapande gari ya polisi.
Sawa. Ni mkopo wangu.
Mwingine ni nani anayewasumbua hapa?
Kiongozi huyu ana mengi mazuri aliyoyafanya.
Katika kuendeleza maendeleo ya mkoa wa Tabora, hata nikiyasema hapa siwezi kuyamaliza. Moja ya sifa ya kiongozi huyu ni kujumuika na wananchi wake. Imekuwa kama kawaida yake, kila baada ya masaa ya kazi kuisha, akitoka kazini anakwenda katika vijiwe mbalimbali kwa ajili ya kuongea na wananchi wake na kutatua changamoto wanazokabiliana nazo. Amekuwa na kawaida pia ya kutembea kwa miguu kwenda ofisini kwake na amewahi kuonekana maeneo ya hospitali ya rufaa ya Kitete akiwa kama mwananchi wa kawaida akipata matibabu. Kiongozi bora ni yule anayetoka na kwenda mtaani kujua changamoto wanazopitia wananchi wake na si kukaa tu maofisini. Hakika Paul Matiko Chacha ni kiongozi wa kuigwa ambaye ni hazina ya taifa. Hakika wanatabora, Mungu amewapendelea kwa kuwapa kiongozi jasiri na mchapakazi kama Paul Matiko Chacha. Kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Na sasa nimefika tamati ya makala hii fupi ya kuangazia maisha ya mkuu wa mkoa wa Tabora, Paul Matiko Chacha, kiongozi jasiri anayesimamia misimamo yake katika juhudi za kuendeleza mkoa wa Tabora. Makala hii imeandaliwa na Hodges Tibasima kwa kushirikiana na Faraja Simkwai. Msimuliaji wa makala hii ni mimi Faraja Simkwai.